Chino Kidd, Chino what a man, you good?
Yeah, I'm good.
Siku hizi shows nyingi.
Mungu mwema.
Mambo ni mengi.
Mungu ni mwema.
Miaka 16 ya Samaki Samaki, wewe pia umealikwa. Kipi unakikumbuka siku ya kwanza unavyofika Samaki Samaki?
Ni sehemu tu ambayo imepoa, hasa hii ya Sinza, so ya Sinza, so ya kule Masaki. Ni sehemu ambazo zimepoa, zimekaa vizuri, unaweza ukapata chakula chako kizuri, kuna upepo mzuri na music. So ni place fulani hivi ambayo kila siku unaji-update, na ndio maana unaona bado ipo ya muda mrefu na kila siku inazidi kukua zaidi na zaidi.
Oh, yeah?
Yeah.
Kwa wiki unaweza ukawa na show ngapi? Kwa mfano weekend tuanzie Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Unaweza ukawa na show ngapi kwa haraka haraka?
3, 4, sometime 2, inatokea, inatokana na wiki na wiki, kila wiki.
Oh, yeah?
Yeah.
Na zinakuwaga mjini au mpaka nje ya mji?
Mjini tu mara nyingi zikiwa Dar ndo naweza kuzipokea hivyo, ila mkoani hapana.
Mkoani pesa inaongezeka.
Mkoani inakuwa moja tu na hela inaongezeka. Yeah.
Okay. Chino, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaonekana kama ni tishio kwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kwenye ngoma yako pia umethibitisha hilo. Kwamba kuna mtu anakwambia mablaza vipi kama wanakuhofia hivi, kwa sawa nizoee tu mabrother, mbona mimi naishi nao tu. Kuna maneno ambayo umeanza kuyasikia baada ya wewe kutoa ngoma?
Hapana, hapana. Ila nadhani tu kuisikia vizuri. Aliniuliza tu kwa jinsi ambavyo nafanya vizuri, je, mabrother vipi wanaweza wakapenda na au sio? So nikasema mimi naishi nao kwa sababu tulishawahi kufanya nao kazi, ni watu ambao tunawaheshimu na pia wapo na nafasi yao, na nielewa sijui. Mimi nafasi ya Marioo au ya mtu mwingine yote siwezi kuichukua na wala siwezi kuifiti.
Okay.
So unanielewa sijui.
Okay.
So sisi tuna nafasi yetu na wao wana nafasi yao. Tunachoangalia ni sisi tunapambana na riziki yetu tuishi, unaona kama tulivyo, unaona timu ya watu wangapi tuko wengi.
Una gang.
Yeah, so sisi tunahangaika kwa ajili ya vitu vyetu, maisha yetu hivyo.
Okay, lakini pia idea ya kuja na ngoma ya kuimba, maana kameramani wangu Lanka Ting aliniambia wewe Chino kaimba kwenye hiyo ngoma mpya.
Yeah.
Nikasema okay, sio mapiano tena. Idea ilitoka wapi? Ni wewe mwenyewe ulitaka kuwaaminisha wananchi au
Hamna, ndio muziki, ndio entertainment. Watu tena wategemee kupata kuona vitu vingi vikubwa zaidi zaidi ya hivi. Yeah.
Kuna siku watakuona hapa kwenye muziki wa trap?
Yeah. Yeah, mimi nafanya kila
Ndio maana unavaa na chain yake kabisa.
Hamna, hizi swaga tu.
Ah, okay.
Yes. Yeah.
Chino, ni kipi ambacho sasa hivi watu ambao walikuwa wanakuona kama dancer hawakukuona kama mwanamuziki wanaweza kutarajia kukiona kutoka kwako? Unaweza ukaigiza, unaweza ukachekesha, kipi ambacho watu soon wanaweza wakakigundua kutoka kwako?
Mimi ni mfanyabiashara mzuri. Mfanyabiashara mzuri na michongo yangu pia ambayo nimefungua mingi pia. Yeah.
Hivi Mariamu yuko hapa?
Mariamu hayupo.
Ah, sina uliza nawe Chino. Mariamu yuko hapa?
Hayupo. Twende tukafanye show, tuna show nyingi leo. Tukitoka hapa tunaenda Pweza Beach, Kigamboni, tukitoka Kigamboni tunaenda wote.
Mariamu yuko hapa? Ya Kigamboni hiyo. Tunaenda wote. Yeah.
Sasa umeona balaa, twende tukamaliza hapa tuende zetu.
Yuko wapi? Yuko wapi Mariamu?
Tukitoka hapo tunaenda hapo dance club.
Yeah, nimeambiwa upo kule pia.
Kwa hiyo ni leo sio mchezo.
Mimi nitakusindikiza kote wewe mwanangu.
Yani leo sio mchezo. Kwa hiyo mimi naona kitu kizuri ni
Ko yuko wapi Mariamu? Ah, ndo mjamzito.
yani dance club leo sio mchezo.
Ndo mjamzito, inabidi asitoke usiku.
Samaki samaki ndo mama yangu, ndo tunaenda hivi stejini sasa hivi.
Kwa hiyo Chino sasa hivi unaenda kuitwa Baba Simba.
Kama nilivyowaambia ndugu wananchi, huyu ndo lile dada ambalo lilikuwa lina
Ndugu yangu unaenda kuitwa Baba Simba leo.
Ndugu wananchi, huyu ndo dada yule ambaye king'ang'anizi ambaye alikuwa anamtaka mume wa mtu, ndio huyu.
Ndo mimi tena.
Waandishi wa habari kama nilivyowaambia, na hapa niko sehemu ya tukio, taa zenu sioni.
Hivi mnaona mbele lakini msije mkadondoka. Huku wewe.
Taona. Sabodi si kazi yake nini? Hapo huku nini?
Naweza nikawa bodyguard pia.
Wewe mwenyewe uone. Njia ni
Ah, taa inamzingua Chino.
hamna. Kama nilivyowaambia ndugu watazamaji, huyu ndo lidada ambalo linamng'ang'ania mume wa mtu na ashakatazwa mara 3 mara 4 na serikali.
Kwa hiyo mume wa mtu huyo ninayemng'ang'ania nani wewe?
Na alishakatazwa na serikali lakini haelewi. Kwa hiyo
Aja Chino mizinguo eti hapa wapi wewe mwenyewe uone. Oya Chino, mimi nikuache uka enjoy show au vipi?
vipi? Yes, ngoja tukauwe tukaperform. Samaki Samaki ni nyumbani na leo ni siku yao kubwa.
Afu Abichansi huko huko ndani.
Yes, pia tegemeeni kuona Mara ya kwanza na perform chapati leo na Abby Chams.
Wewe na Abby Chams.
Yes, so people get ready. See you on the stage right now.
Good luck my man. Mambo ni mengi.
Mungu ni mwema.
Miaka 16 ya Samaki Samaki, wewe pia umealikwa. Kipi unakikumbuka siku ya kwanza unavyofika Samaki Samaki?
Ni sehemu tu ambayo imepoa, hasa hii ya Sinza, so ya Sinza, so ya kule Masaki. Ni sehemu ambazo zimepoa, zimekaa vizuri, unaweza ukapata chakula chako kizuri, kuna upepo mzuri na music. So ni place fulani hivi ambayo kila siku unaji-update, na ndio maana unaona bado ipo ya muda mrefu na kila siku inazidi kukua zaidi na zaidi.
Oh, yeah?
Yeah.
Kwa wiki unaweza ukawa na show ngapi? Kwa mfano weekend tuanzie Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Unaweza ukawa na show ngapi kwa haraka haraka?
3, 4, sometime 2, inatokea, inatokana na wiki na wiki, kila wiki.
Oh, yeah?
Yeah.
Na zinakuwaga mjini au mpaka nje ya mji?
Mjini tu mara nyingi zikiwa Dar ndo naweza kuzipokea hivyo, ila mkoani hapana.
Mkoani pesa inaongezeka.
Mkoani inakuwa moja tu na hela inaongezeka. Yeah.
Okay. Chino, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaonekana kama ni tishio kwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kwenye ngoma yako pia umethibitisha hilo. Kwamba kuna mtu anakwambia mablaza vipi kama wanakuhofia hivi, kwa sawa nizoee tu mabrother, mbona mimi naishi nao tu. Kuna maneno ambayo umeanza kuyasikia baada ya wewe kutoa ngoma?
Hapana, hapana. Ila nadhani tu kuisikia vizuri. Aliniuliza tu kwa jinsi ambavyo nafanya vizuri, je, mabrother vipi wanaweza wakapenda na au sio? So nikasema mimi naishi nao kwa sababu tulishawahi kufanya nao kazi, ni watu ambao tunawaheshimu na pia wapo na nafasi yao, na nielewa sijui. Mimi nafasi ya Marioo au ya mtu mwingine yote siwezi kuichukua na wala siwezi kuifiti.
Okay.
So unanielewa sio?
Okay.
So sisi tuna nafasi yetu na wao wana nafasi yao. Tunachoangalia ni sisi tunapambana na riziki yetu tuishi. Unaona kama tulivyo, umeona timu ya watu wangapi, tuko wengi.
Una gang.
Yeah, so sisi tunahangaika kwa ajili ya vitu vyetu, maisha yetu hivyo.
Okay, lakini pia idea ya kuja na ngoma ya kuimba, maana kameramani wangu Lanka Ting aliniambia wewe Chino kaimba kwenye hiyo ngoma mpya.
Yeah.
Nikasema okay, sio mapiano tena. Idea ilitoka wapi? Ni wewe mwenyewe ulitaka kuwaaminisha wananchi au
Hamna, ndio muziki, ndio entertainment. Watu tena wategemee kupata kuona vitu vingi vikubwa zaidi zaidi ya hivi. Yeah.
Kuna siku watakuona hapa kwenye muziki wa trap?
Yeah. Yeah, mimi nafanya kila kitu.
Ndio maana unavaa na chain yake kabisa.
Hamna, hizi swaga tu.
Ah, okay.
Yes. Yeah.
Chino ni kipi ambacho sasa hivi watu ambao walikuwa wanakuona kama dancer hawakukuona kama mwanamuziki wanaweza kutarajia kukiona kutoka kwako? Unaweza ukaigiza, unaweza ukachekesha, kipi ambacho watu soon wanaweza wakakigundua kutoka kwako?
Mimi ni mfanyabiashara mzuri. Ni mfanyabiashara mzuri na michongo yangu pia.